Guys, welcome back again kwenye The Original East Media, na kwa wale wenye hamnijui kwa majina, mimi ni Kawi, and if it's a first time to be here, tafadhali mpenzi mbunge na kuomba ama na kusi usubscribe na usahau kuweka on notification yako. So guys, I wanted to talk about something else, and this is about Tanasha. And this time around, I'm going to be fully 100% on Tanasha's side. So mi nilikuwa napitia tu peji za umbea mbea hivi nikiangalia umbea, maanake pia mwenyewe ni mbea. Nakutana ka interview kingine hapa, mdada, mi huyo mdada simjui, I've never seen her, I've never heard of her, and I don't even want to know her deep. Yani sitaki kumjua kabisa because alivyofungua mdomo, you can tell her level of intelligence, you can tell how illiterate she is. Yani sometimes ni vizuri kama unafanyiwa interview na ujue sasa ubaya wa Tanzania, yani kila mtu anafanyiwa interview, even nobody wanafanyiwa interview, so it's okay. But sometimes kama umefanyiwa interview, kama hujui useme nini, just shut up, just be keeping quiet, just keep quiet, because this lady, yani she has the guts to go ahead and be talking such kind of bullshit. Yani eti Tanasha hamposti Diamond venye amechaguliwa kwenye hii BET Award. By the way, let me ask something. Kwani Diamond kuchaguliwa kwa BET Award imekuwa ni mnalazimisha watu wa vote? You know? Nakumbuka sisi wakati tulipost tukawaambia watu wa post, but you can't be forcing people. Kila mtu anafanya kitu kwa hiari yake. You can't be forcing people. Eh? Na wewe kwanza unakuja kufungua mdomo wako ukimsema Tanasha vibaya. Do you know what happened between them? Do you even know what happened between them? Why hukusema, why usikuje useme kwa nini Diamond alifuta picha za mwanae kwanza? Kwa nini msijiulize hivyo? That's why Africa kuna so many single mothers struggling to raise their children on their own. Look, huyu mwanamke anafanyiwa interview anaanza kusema, hebu angalia huko Kenya. Tanasha yuko nje ya Tanzania. Badala ya kuwa amempost Diamond ndio ashinde. Haezi, ameshindwa kumpost mzazi mwenzie. Kama ni mimi huyo Diamond, na alafu anaitisha pesa za malezi. Kama ni mimi huyo Diamond siwezi nikampatia. Zinatoka wapi?
Huelewi kabisa. Haya, Tanasha Kenya kule. Yeye ndo angekuwa mstari wa mbele kumposti Diamond ili Wakenya waweze kumsupport achukue ile tunzo pia. Kwa sababu yeye yuko nje ya nchi, yuko nje na Tanzania, ameshindwa kumposti hata baba mtoto wake. Alafu anadai bado pesa ya matunzo ya mtoto inatoka wapi? Kama mimi Diamond siwezi kumpa. Serious, siwezi kumpa.
Shame on you. Funga bakuli yako na kasura kako kwako kamviringo kama korosho. Hata hauna adabu, yani hauna haya. Una support mtu ambaye atoi pesa za malezi kwa mwanae. Eti kwani Tanasha is yani, hey, yani watu. Yani nasikia moto, nasikia moto kama mimi ndio mwenye nilisemwa, kama mimi ndio Tanasha mwenye nilisemwa. Mimi yani huyu msichana, ni wale ukikutana nao unawalisha makofi, unamzaba kofi, yani anaona kizunguzungu. Kwani si Diamond alikuwa hataki sijui kufanyia nini Tanasha alikuwa hataki kufanya appearance kwa Tanasha sababu Tanasha hajamlipa. Kwa nini Tanasha ampost? Si Tanasha alikuwa amezaa na yeye? Na Tanasha wakati alikuwa anafanya EP yake akakuwa Diamond akasema aeze appear sababu Tanasha hajamlipa. Why should Tanasha be posting him? Why? Walijigijigi wakapata mtoto and ni wasibu wa Diamond kutoa pesa za malezi, sio wasibu wa Tanasha kumpost anywhere. Yani sometimes kama hujui unaongea nini, funga bakuli lako, haujalazimishwa kuongea. Funga bakuli lako, maanake you show us the intensity of your stupidity. Umefungua mdomo unaongea mashonde, unaongea mavi. Funga mdomo, we want to know how stupid you are. Hatutajua umetokea, umeachia kidato cha 4. Hatutajua umeachia shule kidato cha 4. But ukiongea mambo kama hayo, then tunajua. Umejiangalia vizuri wewe wa kumsema Tanasha. Kama unataka kumposti, mposti Diamond aende ashinde, mposti aende ashinde. Sisi waambia tu sisi tulimpost, imetosha. Unataka Tanasha ampost ndio kuweje? Unataka Tanasha ampost ndio kuweje?
Yeye wakati Tanasha alikuwa anamhitaji, si alisema hawezi fanya appearance Tanasha mpaka amlipe? Na huo wakati kwanza they were in a relationship. Sasa unakuja kusema nini? Sasa unakuja kuongea nini? Eti hawezi kumpost. Wacha wa South Africa. Wenye wako South Africa, Waganda. Wakina Museveni. Wacha wa lick us. Leave Tanasha alone. Tanasha tutamchamba sisi. Hatumwachii watu kama nyinyi mchambe. Mwache. Mwache, mwache. Sisi ndo tuna ruhusa ya kumchamba, sio nyinyi. Mjiheshimu. Unafungua bakuli lako unaongea mafi. And nobody should misunderstand me. Me, I'm not against Diamond. Manake nakumbuka vizuri sana hata kwa page yangu personally I posted and told people they should vote for him. Yeah. So hata East mwenyewe alipost akasema watu wamvote. But msianze kufanya like it's a fight. Yaani mnalazimisha watu kwa lazima hadi mnaanza kuingililia watu. Wewe unajua exactly what happened between Tanasha and Diamond. Unaongea tu kumpatia mwanamke mwenzako depression. She's struggling on her own to feed her baby. So, wewe unaingilia nini? Kwanza ni nani aliyekuambia ameitisha pesa ya malezi? Nyokos. Yaani wengine kama hawa ni wale ukikutana nao unamkula hedi hadi anaona kisunzi. Ndiye ajue. Ai. He. Yaani mimi nilimsikia huyu dada nikakuwa nasema yaani ningekuwa najua anaishi wapi nimshike nimkule mingumi hadi mdomo ufungike. Tabia mbaya. Mumkome Tanasha. Kama unataka kuzaa na Diamond, mtafute umpatie, siapishi riskati kila shimo anaingia. Mtafute uende umpatie, mwache Tanasha. Alishatumia chance yake, akabandikwa mtoto, sasa anashughulikia mtoto wake venye anaweza. Na wewe shughulika na hali yako. Kwani kuna ni vita? Kuna lazima gani? Wambea tukimpost hiyo Diamond imetosha. Abegi imetosha. Sisi wambea tunampost. Mwacheni Diamond, mwacheni Tanasha. Ana maisha yake. Badala wewe kama mwanamke useme, hey, lakini Diamond amefanya vibaya, kwa nini afute picha za watoto wake? Maanake alifuta picha za Naseeb Junior na za mtoto wa Hamisa. Badala mujiulize swali kama hilo, mko busy kucondemn other women. That's why kumejaa wanawake wanalea watoto on their own because of this kind of bullshit. This kind of bullshit. Sasa kukitokea mwanamke wanakuongea vibaya, you even wewe kama mama unaogopa kwenda kuitisha pesa za malezi. Maanake unaogopa people are going to watakuhukumu. Unaogopa. Very bad, seriously. Very, very bad. Very bad. Na ndio mimi nimesema, me I'm ready to help, but if you want to tell me you are sorry, come out tell me you are sorry. Msiniletee vitu DM. Come out tell me you are sorry. We are going to stand with you, tukusaidie. But you have to be ready to come out and tell us your story. Me this kind of bullshit siezani nazo. Mtu akizalisha nafaa aangalie mtoto. If I'm going to jigi jigi na sijatumia condom na nimerelease huko ndani, na expect nini? Samahani. Na hiyo ni tabia ya Diamond. Kama mwenyewe alivyosema kuna watoto 7 ama 6. How old is he? Hajui kama kuna condom. Ay, samahani. Anyway, na ukumbuke wengine hata ni watu ambao hajatuonyesha. So how do you trust somebody unaenda unalala na yeye hauna hata condom? Anyway, none of my business. Kwa upande wangu ni hayo tu mpenzi mbunge. Basi kama ni mara yako kukua hapa, tafadhali na kuomba ama na kusihi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako, na pia usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section, hata kulike na pia kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out kwa Irene.